Barikiwe sana mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu. Ni ushuhuda ambapo nipo na mama atajitambulisha kwa majina yake, yeye anaitwa nani? Mimi naitwa Regina Mloe. Ushuhuda kwa sasa, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama.
Okay. Kwa jina unaitwa nani na unatokea wapi?
Ninatokea Majengo na kwa jina naitwa Dainesi Mwagama.
Okay, ushuhuda wako ni nini ambapo watu wanakusikiliza na kukutizama kwa sasa?
Napenda kumshuhudia Mungu. Siku ya Jumapili nilipokuwa nakuja hapa, nikatuma meseji kwa wanangu nikawaunganisha na madhabahu ya hapa.
The Sunday when I came here, I
Ndio.
Kisha nikafika hapa nikatamka majina yao.
connected my children to this altar and I spoke their
Ndio.
Siku ya Jumanne nikapigiwa simu, kumbe mwanangu alikuwa na pepo la mauti.
names here.
Kwa hiyo sasa nilivyokuja kuleta maombi hapa, mtumishi wa Mungu alivyoomba, mtoto wangu alidondoka kule kule shuleni. Alivyodondoka akazimia ndani ya masaa 24.
Ni kwa muda huo huo wakati ulivyoambiwa, wakati anaomba mtumishi huku?
Alidondoka siku ya pili yake. Kwa hiyo baada ya masaa 24 ile mwanangu amezinduka akiwa mzima na anaendelea vizuri.
Okay. Mara baada ya kuombewa, nataka kufahamu kwamba mtumishi wa Mungu alivyokuwa anaomba huku ndipo ulipokuja kuambiwa kwamba mtoto ameanguka kule au?
Baada ya mtumishi wa Mungu kuomba, aliniambia nichukue bahasha niandike. Kwa hiyo nilichukua ile bahasha nikaandika maombi kwa ajili ya familia.
Aha.
Kwa hiyo nilivyoandika yale maombi kwa ajili ya familia, mtumishi wa Mungu na maana aliendelea kuomba. Kwa hiyo baada ya kuendelea kuomba, mtoto alidondoka kule kule shuleni. Alivyodondoka shuleni, walimu walikuwa na sintofahamu, wakampeleka hospitali. Walivyompeleka hospitali, amekuja
Okay. Na hospitali walisema shida ni nini sasa?
hospitali, walivyompeleka ikaonekana hana shida yoyote, wakamtundikia tu madirepo.
Okay.
Ilivyofika saa 8 siku ya pili yake alizinduka. Alivyozinduka akanitafuta akasema, mama, nimejikuta niko hospitalini, sielewi nimeletwa kwa ajili ya nini, ila wameniambia nilidondoka na nikawa siongei na sina tatizo lolote, ila nikifua tu kwa umbali kinaniuma, basi sijaelewa nilidondokaje.
Ndio. Na sina tatizo lolote.
Kwa hiyo nikampa tu faraja, nikamwambia nije, akasema mama usije, mimi naendelea vizuri.
Ulimwambia nini wewe kama mzazi, na unajua kwamba mimi ni mtoto wangu huyu na nilimfanyia maombi na nini, naamini kila mzazi anampenda mtoto wake na ana maneno ya faraja. Ehe, wewe ulimtia moyo katika upande gani?
Amina. Nilimtia moyo kwa kusema ninashukuru, kwa hiyo najua ni uponyaji Mungu ametenda, kwa sababu nilivyokuwa naondoka nyumbani niliwatumia meseji kwa ajili ya kuwaunganisha na madhabahu ya mahali hapa kwa ajili ya maombi. Nilivyowatumia meseji wote wakajibu amina. Na walivyojibu amina, nilivyofika hapa nikatamka majina yao na mtumishi wa Mungu nikamshirikisha. Kwa hiyo haijawahi mtokea toka nazaliwa. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kumkuta, na yeye alikuwa hajui kwamba na tatizo kama hilo.
Okay, maana umesema alikuwa na pepo la mauti.
Na maana alidondoka akazima. Alafu baada ya masaa 24 akaja akazinduka. Ina maana mahali alipodondoka palikuwa hapana huduma. Kwa hiyo akaenda kuzindukia hospitali na yeye hajitambui ni kwa nini. Kwa hiyo nikamwambia ni maombi tu mwanangu, nilipeleka jina kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo amekuombea na sasa u mzima, hilo haliwezi kukukuta tena. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Mungu amekwenda kutenda, mwanangu ni mzima.
Asante.
Daughter of my child.
Sasa baba anasemaje?
And what does your husband say?
Mnawasiliana?
Nawasiliana naye
Now we are in good terms.
Unakumbuka nilikwambia lini?
mwezi wa 7 anarudi.
Mwezi?
Wa 7.
Pigie Yesu makofi katika jina la Yesu.
I told you in July your husband is going to come back.
Amina, amina. Ubarikiwe sana.
Okay, na familia nyingine pia kiujumla nayo inaendeleaje baada ya maombi hayo?
Na familia nyingine kwa kweli inaendelea vizuri, japo nina mawasiliano na watoto wawili, mwingine sina mawasiliano naye, yupo boarding naye, lakini hawa wote wanaendelea vizuri, ila aliyedondoka ni huyu tu mmoja.
Ni mtu mmoja. Sawa, una neno gani la kumwambia huyu anayekutizama na kukusikiliza kwa sasa, ikiwa yeye ni mzazi, labda anapitia changamoto mbalimbali au familia yake, watoto wake wanapitia changamoto mbalimbali? Nini hasa ambacho wewe uliyetendewa na uliyepitia maumivu na ukaja ukatendewa, nini ambacho unamwambia yule aliyekata tamaa?
Kwa kweli ninapenda kuwatia moyo ambao wamekata tamaa na pia wanaosumbuliwa na watoto mashuleni. Unajua mtoto akiwa shuleni unaweza ukajua ni ujeuri, ni uhuni. Maana mimi mtoto wangu alikuwa anafanya jeuri mpaka babake ananizilia, kama form 5 na form 6 nimemsomesha mwenyewe. Lakini nilivyokuwa naenda kwa walimu shuleni wakawa wanasema huyu mtoto kwa alama alizonazo sio kawaida, anatakiwa mama uhangaike. Kwa hiyo nimehangaika kwa watumishi mbalimbali, hajawahi kudondoka, hata wakimwombea alikuwaga mkavu tu. Kwa hiyo yani alikuwa anafanya vituko shuleni. Yani alitoka na anaanza shule mpaka anamaliza alikuwa na wani ya sai.
Yaani nusu yani ya kufukuzwa shule, yani matukio ni mengi.
Kufukuza matukio alikuwa ni mengi, afu
Au suspension zile za kurudishwa nyumbani.
alafu shuleni na maendeleo mazuri, lakini ana wani ya sayansi. Lakini sasa matukio anayofanya ni ajabu ajabu.
Yaani ni wale ambao wanakuwa wana akili lakini wana vituko vingi sana.
Wana vituko, maana sasa mimi shule sitaki, nataka kwenda kuwa msanii, nataka kwenda kujiunga na kina Diamond sio na kina nani. Kwa hiyo alikuwa na usumbufu fulani hivi, mara muda mwingine wenzio hapo shuleni, yeye yupo dalini juu, hata Haeleweki.
Anajificha.
Kwa hiyo toka form 2 mpaka amemaliza ile form 5 nikiwa nimepata naye shida sana.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa nilikuwa najua kwamba huyu mtoto lazima ana pepo. Sasa nikawa nawashirikisha tu watumishi wa Mungu, lakini kila nikimpeleka makanisani hata waombe hata wafanyaje hajawahi dondoka hata siku hii. Kwa hiyo siku hiyo nilivyo utukutu kawa naendelea, alivyokuja hiki chuo alitulia na akasema, mama, ninakushukuru umenipigania mpaka hapa nilipofika.
Lakini akawa anaendelea bado na utukutu tu ule.
Akawa ametulia, ila kama kuna changamoto alikuwa ananiambia, mama, na changamoto hii naomba uniombee. Mara siku nyingine akaniambia sijui mara nimefanyaje huko, mara ananiambia usimwambie baba mimi nipo kituo cha polisi sijui nini. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zilikuwepo, lakini kumbe ilikuwa ni pepo ilikuwa linamsumbua.
Inamfuatilia.
Kwa hiyo sasa mpaka nilivyoambiwa kwamba amedondoka shuleni na ameenda kule ametundikiwa madilipu, nilijua kwa kweli ni Mungu ametenda, ni Mungu amemponya, kwa sababu hajawahi kujulikana kwamba ni ana pepo au ni wa aina gani. Kwa hiyo kwa tukio lile kwa kweli ninamshukuru Mungu. Kwa hiyo wamama wenzangu, wazazi wenzangu hawa wananisikiliza wajifunze kupitia hili, maana unaweza ukaona mtoto anakupa changamoto kama hiyo shuleni ukajua ni utundu tu, kumbe sasa kuna pepo ambaye anamsumbua.
Okay, na una neno gani la kumwambia mtumishi wa Mungu Anthony Mkane? Maana huko nyuma umezunguka, amezunguka, hajai kujulikana wala kuanguka kujulikana kwamba ana pepo au ana shida gani, lakini mara baada ya kufika hapa Forward in Faith kwa Anthony Mkane akafanya maombi katika kuombea tu jina na mambo yakaendelea vizuri. Una neno gani la kumwambia kwa sababu anakusikiliza na kukutizama kwa sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtumishi Anthony Mkane, na kwa mtu ambaye ananisikiliza ninaomba asisikilize maneno ya watu mtaani, kwa sababu mimi hapa ningekuwa nishafika miaka 4 iliyopita, ila nilikuwa nasikiliza maneno ya watu mitaani. Lakini kuanzia mwezi wa 12 moyo wangu ulifunguka, nikawa namtumia meseji, muda mwingine ananijibu. Kwa hiyo kupitia redio nimeendelea kumsikiliza, lakini hapa nimekuja kukanyaga mwezi wa 4 nikiwa nimechelewa sana, nimepoteza uchumi wangu sana kupitia watoto, kupitia mambo mengi, nimepoteza hela nyingi, lakini ningejua nikanyage hapa toka miaka 4 naanza kumsikia mpaka leo najua ningekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali.
Lakini namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, najua familia yangu yote imepokea uponyaji.
Okay. Amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Pia neno la mwisho nalopenda kuwatia moyo hata wasikilizaji ni kwamba mtumishi huyu naona ni mtumishi ambaye ameitwa na Mungu, kwa sababu toka nafika hapa mimi naona hana hata itikadi ya kumdharau hata mtumishi mwenzie.
Amina.
Yaani anakupokea wewe kama wewe na kukufanyia huduma, hana muda wa kumfuatilia mtu na hana muda wa itikadi ya kufuatilia imani ya mtu. Kwa hiyo nimemkubali kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye kweli ameitwa na Mungu. Kwa hiyo wanaonisikiliza waje waone, sio wasikilize maneno ya watu. Maana mimi naumia hii miaka 4 toka naanza kumsikiliza mpaka leo ningekuwa mbali sana. Amina.
Amina sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, nashukuru.
Amina. Okay.